Agano. Nilinena utangulizi, mtumishi wa Bwana aliniambia Jumapili iliyopita mlinena kuhusu agano, na bado nitanena kuhusu agano. Bwana asifiwe. Agano kati ya Mungu na mwanadamu. Ujumbe wa siku ya leo ni agano kati ya Mungu na mwanadamu. Bwana asifiwe. Na katika utangulizi ambao nilikuwa nao mwanzo wa mwaka, tulisoma Exodus ilikuwa 19:5, na Bwana alisema ya kwamba iwapo tutatunza agano zake na kuzifuata, tutakuwa watu wake wa dhamana. Bwana asifiwe. Tutakuwa watu wake wa dhamana. Na agano tulione ya kwamba ni mapatano kati ya mtu na Mungu ama mtu na mtu, lakini ninaongea kuhusu mtu na Mungu. Bwana asifiwe. Na kuna agano Mungu huwa anafanya na mtu baada ya kufurahishwa na wewe. Bwana asifiwe. Na kuna agano Mungu huachilia, anamwambia mwanadamu ni ukitenda hivi, ukitenda hivi na mimi nitakutenda vile. Kwa hivyo ukivunja lile agano, hakika hautaandamana na Mungu. Na lile agano tunaona Adamu aliambiwa ukikaa na usile mti ulio katikati utaishi. Lakini wakati Adamu alikula tunda lililokuwa katikati ya mti, bila shaka mauti iliingia na akatengwa akatolewa katika shamba la Edeni. Tutaenda tukijifundisha polepole, maana kuko mpaka agano jipya. Tutaenda tukiguzia polepole polepole kuhusu agano, vile Bwana atatusaidia. Bwana asifiwe. Na agano, hata wakati Roho wa Mungu hunena hapa, kuna wakati Bwana huwa anatupea agano. Tunaweza ambiwa tutabarikiwa, lakini kuna neno Mungu hurudi kufuatisha, mkikaa watakatifu. Kwa hivyo baraka ziko, iwapo hutakaa mtakatifu hutazipokea. Bwana asifiwe. Nakumbuka Roho wa Bwana alipotunenea wakati mwingine hapa, alisema ya kwamba mbingu yetu iko wazi, tutapokea baraka. Lakini kuna neno Bwana alisema tuaminike kwa dhabihu zetu, sadaka zetu na fungu zetu za kumi. Kuna mtu alisikia hivyo? Kwa hivyo iwapo utabarikiwa kidogo, ukose kuaminika, kwa hiyo baraka zinafanya nini? Na Mungu atakuwa na shida na wewe kweli? Ni wewe utakuwa na shida na Mungu, maana hujatii sheria na kanuni ya kubarikiwa. Wakati Roho wa Bwana ananena, usifurahie tu mahali umeambiwa utabarikiwa. Fuatilia hapo, pengine Mungu atasema nini kuhusu hiyo baraka. Bwana asifiwe. Lakini iwapo atasema tu nitawabariki bila sheria yoyote, then baraka itapata yoyote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kuwa makini wakati hata Roho wa Bwana anafanya nini? Ananena, anasema nini? Mbingu ni wazi, lakini tuaminike. Mbingu ni wazi, lakini anataka tuombe. Bwana asifiwe. Ninakumbuka sauti ya Bwana tukiwa pale kwa Archbishop. Roho wa Bwana alisema ya kwamba maombi, alisema maombi na maombi na imani itakuwa rewarded sana mwaka huu. Bwana asifiwe. Na hapa mtumishi wa Bwana alituambia thimu yetu ni nini? Hope and Bwana asifiwe. Haya, na pia CFF yote Archbishop alituambia kuna nini? Favor na nini? Neema na nini? Neema na kibali. Your grace and favor. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo grace na favor, grace ni kupokea kitu ambacho ustahili kupokea, lakini unakuta ya kwamba umefanya nini? Lakini sisi hata pia kwa sababu ya maombi na imani tutie mkazo, tubarikiwe. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tusome neno la Bwana. Nitaguzia agano la mwanadamu na Mungu, na pengine vile huwa tunavunja agano la Mungu kwa kutenda dhambi za siri. Bwana asifiwe. Katika kutenda dhambi za siri unakuta ya kwamba mwanadamu huondoka katika agano. Na wakati mwanadamu anavunja agano ambalo amewekewa na Mungu, hupanda madhabahu mageni katika familia. Bwana asifiwe. Madhabahu mageni katika familia, haswa sisi tulio walinda lango. Bwana asifiwe. Sasa hivi wewe ni mama, wewe ni baba, wewe ni mlinda lango wa familia yako. Iwapo kuna dhambi ama kuna agano utavunja, Hilo agano umevunja litageuka lilete madhabahu katika familia yako, na hiyo madhabahu itaishi ikisumbua familia yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo faida ya kufuata agano kati ya Mungu na mwanadamu ni faida kwa mwanadamu. Bwana asifiwe. Lakini wakati mwingine huwa tunaona ya kwamba Mungu anatufinyilia, lakini ni kwa faida yetu. Maana wakati umekaa vizuri, umezuia maovu katika uzao wako, ni wewe utafurahia. Bwana asifiwe. Utakuwa na shida. Itakuwa kama wakati wa Eli, wakati wa uzee, wakati hauna nguvu ya kustahimili dhiki, ndio mazito yatakupata. Bwana asifiwe. Eli wakati alisikia watu wake wamekufa, watoto wake wamekufa, lakini ni kwamba wale watoto walikuwa wanafanya dhambi katika madhabahu. Japo alikuwa anawakemea, lakini hakuwa, si kama alikuwa serious. Bwana asifiwe. Alikuwa anasema ati ninasikia ya kwamba mnatenda wamama ama wadada ambao wanafanya kazi kwa madhabahu mambo mabaya na mnachezea sadaka za Mungu. Alikuwa anawaambia, je, mwanadamu akimkosea mwanadamu si Mungu ataingilia? Lakini mwanadamu akimkosea Mungu ni nani ataingilia? Bwana asifiwe. Aliposikia ya kwamba familia ama watoto wake wamekufa na sanduku la agano limeenda na mtoto akazaliwa akaitwa Ikabodi, Eli hakukuwa na nguvu ya kustahimili, alianguka. Mlinda lango ama wale ambao walitutangulia na hawakulinda malango vizuri, iwapo walifungua maovu, hawakuweka maagano ya Mungu wa Israeli, wakafungua maovu katika familia, ndio tunakulia uchungu. Bwana asifiwe. Ati wazazi walikula zabibu mbichi, lakini watoto wakabaki na ile kali kwa meno. Bwana asifiwe. Imagine mama ametafuna, lakini hiyo ukali ni wewe unasikia. Wacha nitumie ndimu. Imagine nikule ndimu nitafune, lakini Joshua asikie ukali wa ndimu. Ugagato, si tunajua hiyo kitu inabaki kwa meno. Kwa nini? Wakati mlinda lango amefeli, huleta madhabahu mageni katika nyumba yake na itaishi ikisumbua. Bwana asifiwe. Tutasoma Deuteronomy 9, Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa 9. Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa 9, ili apokee agano. Na kuna neno ambalo Yesu alisema ya kwamba hajakuja kuvunja sheria, bali amekuja kuitia nguvu. Bwana asifiwe. Japo tunaongea kuhusu agano la kale kabla hatujafika kwa agano jipya, lakini mambo haya Yesu hakukuja kuyatoa ama kuyaondoa, bali alikuja kuyatia nguvu. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli waliwachwa na Musa na akaenda mlimani, ndio wapewe sheria ya kufuata, wapewe maagano, wapatane katikati yao na Mungu. Bwana asifiwe. Ili wapelekane na Mungu. Mungu alitaka apee Musa, hawa watu nataka niandamane na wao, lakini kuja mlimani nikupe agano na sheria ambazo watafuata, ili nami niweze kuwabariki, niweze kufanya waishi siku nyingi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika hizi agano unakuta tutaenda, Bwana asifiwe. Tutasoma Kutoka 5, Exodus 5 from 20 tuone. Nilipokuwa nasoma neno la Bwana kuna jambo niliangalia. Kama kuna amri ama agano ambalo huwa linamtia Mungu wivu, linaamsha ghadhabu ya Mungu, ni kuabudu miungu ya kigeni. Bwana asifiwe. Na kuchukua kitu chochote na kukifanya mfano wa Mungu na kukiomba. Wivu wa Mungu wa Israeli huinuka. Bwana asifiwe. Na iwapo utachukua kitu chochote na kusema ya kwamba nikiwa na hiki shetani hawezi niweza, hiyo ni kumaanisha ya kwamba hiyo ni kitu umesimamisha. Bwana asifiwe. Inastahili Mkristo uwe na jina la Yesu popote uendapo. Bwana asifiwe. Lakini si kusema ya kwamba neno la Bwana soma Lijae ndani ya moyo wako, likusaidie ukiwa nalo moyoni, lakini usisimamishe tena hiki kitabu ya kwamba nikiwa na hii Biblia hata nikiingia mahali penye pana mapepo nitaweza kushinda. Umeifanya hiyo kitabu. Kristo unastahili kukua na jina la Yesu ndani yako, kiasi ya kwamba popote uendapo, hata kama una Biblia, una neno ndani ya moyo wako na una imani, umemwamini Yesu, umeamini jina la Yesu, kwa hivyo utapokea ushindi. Bwana asifiwe. Lakini ukisimamisha kitu chochote, either ni anointing, nikiwa na anointing, hata nikienda mahali penye pana mapepo nitashinda. Umefanya hiyo anointing kuwa sanamu. Either ni maji na kitambaa ama kitu chochote, ama chain ambazo tunavaa zina msalaba na ni vipuli, earrings, ama ni bango iko na msalaba, ati tunasema ya kwamba nikiwa na hii popote nikiingia napokea ushindi. Umefanya hiyo kitu kuwa sanamu yako, na utaamsha wivu wa Mungu wa Israeli, atapigana na wewe. Bwana asifiwe. Ninataka uingie katika hali ya kufikiria, hauko tena. Sisemi tunakufa, lakini nataka uelewe ni nini ninasema. Nimechukua hiki kitabu ya kwamba hii nikiwa na hiki, hata nikiingia kwa devil worshiper, hata nikiingia kwa mchawi nitashinda. Sasa nataka uingie kitengo kingine. Imagine hauko huko katika dunia hiyo ingine. Na ujue si lazima ukufe ndio uingie katika hiyo dunia ingine. Dunia hiyo ingine hata huwa tunaingia wakati tuko katika usingizi mzito katika ndoto. Bwana asifiwe. Aidha umeamini mapepo, unakutana na mapepo, ama ni vita umeachiliwa katika anga ya rohoni. Sasa nataka uimagine uko katika hiyo anga. Kila mtu ameimagine. Nataka uingie, unielewe vile nasema. Nimeamini hii Biblia lakini nimeingia katika hiyo anga ingine. Nimeamini hiki kitabu, wacha nisiite Biblia ndio tuelewe. Nimeamini hiki kitabu, nikiingia nacho kwa wachawi hawataniweza. Nimeamini hii maji, nikiingia kwa wachawi nayo hawataniweza. Sasa tuingie katika anga hiyo ingine. Umeingia? Halo, nipungie mkono. Na mtu achunge nisimuulize swali. Zikuuliza 1 + 1 ujibu 9. Bwana asifiwe. Umeingia katika hiyo anga ingine? Utaingia na maji? Bwana asifiwe. Utaingia na maji. Na ukiamini Kristo uingie katika anga hiyo ingine, utaingia na yeye. Bwana asifiwe. Nataka tuelewe, maana huwa tunajichanganya. Meaga. Ataingia na maji. Ataingia na handkerchief. Ataingia na anointing oil. Lakini kama amemwamini Kristo ndani ya moyo wake, spirit yako itakuwa na yeye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unachukua sanamu unaifanya ndiye Kristo, unajipoteza mwenyewe. Maana kuna wakati utafika hicho kitambaa hakitakusaidia, hayo mafuta hayatakusaidia, hilo vazi. Maana kuna mama alituambia, alikuwa Mkikuyu, alisema ya kwamba akivaa nguo fulani ya rangi fulani, na ni wale wanavaa ufunguo kwa kifua, nikivaa nguo fulani nikiingia kwa kanisa na wafagia wote waovu. Kwa hivyo ikiwa umeamini hilo vazi, umeamini jambo lingine tofauti na Kristo, wakati utaingia katika hiyo anga ingine hautakuwa navyo. Kwa njia fupi ama mrefu, tuachane na kitu chochote kukifananisha na kuifanya sanamu, maana tunaitisha wivu wa Mungu.
Kuiomba.
Bwana asifiwe. Sawa, unaweza hata meza kama ni hiyo mafuta ukunywe ama maji ukunywe, lakini iwapo utalala, mwili huo utabaki na hiyo kitambaa umemeza na uzi, lakini spirit yako itakuwa haina. Vizuri kumwamini Kristo, ambapo hata ukishikwa, nishikwe jinsi nilivyo, nitolewe mavazi haya yote, nibaki vile nilizaliwa, Kristo atakuwa ndani yangu na atanipigania.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Tushikane na Kristo vizuri, tuache kuabudu sanamu, tuache kuchukua kitu ambacho ni kimefanywa na wanadamu na kukiamini ya kwamba nikiwa na hiki, kwanza ikiwa imetoka mahali fulani, ninapokea ushindi. Nani? Jidanganye. Lakini nimekupa mtihani, ingia katika anga hiyo ingine.
Aidha ingie katika ndoto uone kama utakuwa na hayo maneno, hautakuwa nayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Kristo ndio peke yake. Mungu Baba tumwamini yeye peke yake, akae ndani ya mioyo yetu, atuongoze na atulinde. Bwana asifiwe. Agano lingine nalo walilopewa, sema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Haleluya. Mengine nitapita kwa haraka. Agano lingine walipewa ni kushika Sabato na kuifanya iwe takatifu. Ukisoma tu hapo 20 kuteremka utakuta hii mambo iko. Nimesema nimeiandika hapo kwa ufupi ili tuweze kuharakisha. Kushika Sabato na kuifanya iwe takatifu. Tuende kumwabudu Bwana siku ya Sabato. Ya nne, heshimu baba yako na mama yako uweze kuishi siku nyingi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hali ya kuabudu miungu inaamsha wivu wa Mungu, anakabiliana na wewe. Bwana asifiwe. Lakini hali ya kuheshimu baba na mama, unaishi siku nyingi katika dunia na unaweza kufanikiwa. Kwa hivyo unataka kufanikiwa, heshimu baba yako na mama yako. Unataka kuishi siku nyingi, heshimu baba yako na mama yako. Bwana asifiwe. Akapewa ingine, usiue. Huwa unaweza ua kwa njia ya mauti ya mwili, unaweza ua mtu moyo, utie mtu majeraha. Kuna watu wameuawa na Wakristo ambao ni Wakristo wa uongo kwa nyumba ya Mungu. Mtu anaenda anasema sitataka kanisa tena, amemaliziwa. Bwana asifiwe. Kuna ingine, usizini, uzinifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaweza kuwa uwe moyo wa mtu, hiyo unaweza ifanya kama dhambi ya siri. Kuheshimu baba na mama. Kama umheshimu baba, umheshimu mama, si kila mtu atajua ya kwamba fulani hawasikizani na mama, hampi heshima. Bwana asifiwe. Hali ya kushika Sabato, si tunajua vile huwa tunafanya. Kama huwa unakuja kila Sunday, ni wewe unajua. Bwana asifiwe. Ama unatereria kwa sababu ya sababu zako, ati kwa nini huku kuja, nilisikia tu hivyo. Sasa mimi huwa nauliza, nasi rifaro mnaweza peana dawa ya mtu akisikia hivyo, haki hiyo nitakujia? Hakuna. Bwana asifiwe. Unajua dawa za rifaro ni nzuri, kama iko afadhali wiki hii mzima niende huko mpaka nihakikishe nimezipata nilete. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni tuheshimu siku ya Mungu ambayo tumeitenga. Alafu kuzini. Bwana asifiwe. Dhambi ya kuzini imekuwa ikishika kanisa sana, na watu huwa hawaelewi. Kama ni wengine hawaelewi, wengine wanaelewa wana assume, na wengine hawajui. Bwana asifiwe. Unakuta mtu wako katika ndoa. Niliwaambia wakati huo mwingine, na najua mtumishi wa Bwana lazima aligusia. Ndoa ni agano la watu wawili. Bwana asifiwe. Na Mungu huheshimu agano la ndoa, huwa hataki livunjwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mkioana, isipokuwa siku hizi kumekuwa na mambo watu wanauana. Bwana asifiwe. Ndoa Mungu anaiheshimu sana. Haleluya. Katika hiyo hali ya ndoa unakuta ya kwamba mtu wako katika ndoa, tunapatana na mwingine yuko katika ndoa, huyu ni mke na mume na huyu ni mke na mume. Unakuta mume wa huyu anatamani mke wa huyu, na wanapatana, wanalala pamoja. Asifiwe. Na unakuta ya kwamba Mkristo hajali, mwili wa Kristo umechafuliwa kwa sababu ya dhambi ya siri inayofanyika, inayovunja agano la mtu na Mungu na inaleta madhabahu mageni kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna familia moja, dhambi ya inaitwa incest. Familia kulala pamoja. Familia moja wana hiyo dhambi, na nilipofikia nasemekana ya kwamba babu yao alilala na shangazi yake, na shangazi yake maana hakutaka, akawachia hiyo familia laana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kazi na kazi ni kulala pamoja sio issue. Hata kuzaa pamoja sio issue. Lakini nani alianguka? Mlinda lango.
Ambaye ni babu aliyekuwa mkuu katika ile familia alifanya dhambi ya uzinifu, akalala na shangazi yake. Kwa hivyo familia kurudiana sio kitu. Unakuta ya kwamba wakati mtu yuko kwa ndoa, anatoka nje ya ndoa, analala na mume ule mwingine. Kuna wakati mtumishi wa Bwana alitufundisha hapa, Mungu hutafuta mbegu takatifu. Wakati uko kwa ndoa, unatoka nje, unalete mbegu ya nje, umelete unajisi kwa familia yako. Bwana asifiwe. Hiyo haikubaliki na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakuta hata mtu ni kiongozi na anazini, anasema hawanioni. Sawa, hatukuoni, lakini siku inakuja ambapo vitabu vitaletwa, lakini kitabu kitaletwa. Bwana asifiwe. Hivi ni viwili, tunaweza ongeza viwe hata 800, lakini kuna wakati kitabu kitaletwa, na hapo ndipo patakuwa na maneno. Bwana asifiwe. Kwa sababu dhambi ya siri, kuvunja agano la Mungu kwa sababu ya dhambi ya siri na kusema hawanioni, na nikienda nishike microphone nitaimba, we imba, Mungu huwa hajiaibishi. Bwana asifiwe. Nikikuja nitafanya kazi ya ushering, ni sawa, ni sawa tu, lakini vitabu vitaletwa. Kwa hivyo vitabu vikiletwa vya ushers utakuwa hapo, lakini kitabu kikiletwa hautakuwa hapo. Bwana asifiwe. Karibieni wapi? Kanisa yetu ni ndogo kweli. Karibieni hapa nyinyi wote. Praise team. Tumesema ya kwamba nataka kuwapea mfano, labda mtanielewa sana. Bwana asifiwe. Baba Dani, simama, utakuwa malaika wa kwanza. Nataka tuelewe. Simama tu hapo ulikuwa. Yule dada ako na vazi la blue, simama. Huyo ni malaika wa pili. Bwana asifiwe. Yule dada ako pale na kofia ya black. Wewe unaangalia nyuma uko na blouse ya pink, simama. Huyo ni malaika wa tatu. Alafu njogu, simama hapo kwa mlango. Tuseme njogu ndio Mungu, lakini sinajua ni mwanadamu. Simama hapo. Sasa hawa praise team, Bwana asifiwe. Tunawaangalia kwa vitabu, lakini kuna kitu ambacho tunaangalia in common. Bwana asifiwe. Kwa malaika wa kwanza wapite wote wenye wako na kala ya maroon. Kwa hivyo utakuta kuna mwenye hatakuwa naye atasimama hapa. Haya, twendeni. Mwenye atabaki, tutaenda kwa malaika wa pili. Hivyo kala ya maroon, Mama Dani unatuongoza vibaya. Tunaenda kwa malaika wa pili. Kama uko na kala ya maroon, enda kwa malaika wa pili. Tuangalie tu, kuja tu, pita tu, pita tu, pita tu. Hata wewe mwenye una kala kuja hapa utasimama kwa huyo malaika. Bwana asifiwe. Tuangalie tu. Mama Dani unatuongoza vibaya. Nilisema tusimame pale. Na nani alisema Mama Dani awaongoze? Ni mimi nawaongoza. Tumesimama kwa malaika wa karibia neni tu vitabu ya kala ya maroon, kuna mtu amefanya nini? Lakini si ni praise team. Si ni kweli? Na ni mfano na wapendo tuelewe vizuri. Huyu dada hana shida na ako na uniform. Bwana asifiwe. Tupatane. Tutoke hapo. Bwana asifiwe. Kwa malaika wa pili, kama uko na rangi nyeupe na maroon, enda kwa malaika wa tatu. Uko na rangi ya white na maroon. Uko na white na maroon. Bado tunaenda kwa malaika wa pili, kuna mtu amebaki. Bwana asifiwe. Kutoka hapo kwa Mungu kunaenda mtu mwenye ako na white na maroon bila kala ingine yoyote. Tembea twende. Bwana asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Sasa kwa Mungu tunataka white na maroon bila rangi ingine yoyote, andapo umeenda. Kama uko na rangi white na maroon, Asifiwe. Hao wote sio praise team. Kando na Mama Dan nilimchukua kwa sababu ya kala ya pink. Hao wote sio praise team. Na kwa nini mchujo unaenda ukiwaangukia? Tukitoka hapo tuseme wale wamevaa nguo mrefu mpaka hapa. Si tena kuna wenye watabaki hapo. Bwana asifiwe. Haya, wale wako na nguo mrefu warudi kwa viti, isipokuwa ule mwenye imefika hapa. Tuangalie tu. Rudia hivi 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 ndio tusilete confusion. Kujeni hivyo tu. Mrudi kwa viti. Walongi pia kujeni, maana hamna short. Ninasema wadada. Bwana asifiwe. Sijui kama unaona. Sisi wote ni Wakristo. Kwa hivyo kwa vitabu kama vimeandikwa leo, wenye wamefika kanisani tiki, nasikiaje mimi akisema check. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unakuta dhambi ya uzinifu hata vijana kwa nyumba ya Mungu hawajali. Ati hata ukisema na Maria apatikane hapa Yesu azaliwe siku ya leo, utashangaa. Bwana asifiwe. Kwa sababu unakuta ni vijana, huwa nasikia bishop akisema ni vijana wazee, msichana mama, mvulana baba. Bwana asifiwe. Na kuna kitu ambaye ilinishangaza nilipokuja CFF. Kuna neno nilisikia Bishop Charles akisema ambayo sikuwa nimesikia kwingine, hata si tu kuambiwa. Atisema mbele ya madhabahu haya. Sasa hiyo ni mwanaume anaambiwa kijana, sema mbele ya madhabahu haya hujawahi shika huyu msichana na kulala na yeye. Unasema mbele kwa kinywa chako. Anaambia msichana, sema mbele ya madhabahu haya hujawahi lala na huyu kijana. Unafanya ndoa takatifu. Hebu sema hujalala na umelala. Madhabahu inaanza kukufuata. Nipungie mkono. Ni serious kiasi hicho. Bwana asifiwe. Na kuna ushuhuda huwa tunapenda kutoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nimeokoka, naitwa Mama Joshua. Mimi ni mama na watoto na mume mmoja. Huo ushuhuda umeamini, umeukamilisha. Haya ni ndugu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeokoka. Mimi ni ndugu, niko na watoto na mke mmoja. Kweli kabisa ni mke mmoja. Nipungie mkono. Tukuje hapa. Hatukatai. Mama Dan na Baba Dani simama. Bwana asifiwe. Leo nitawapea mifano mingi. Sasa Baba Dani anasema, Bwana asifiwe, niko na watoto na mke mmoja. Sisi kweli tumeona, si ndio? Lakini wewe moyo wako, wewe na Mungu na shetani na moyo wako, una uhakika ni Mama Dani tu? Usitujibu. Bwana asifiwe. Simama tu Mama Dani. Ni kweli tunaona uko na watoto na mume mmoja. Kati ya wewe na Mungu na shetani na moyo wako una uhakika ni mume mmoja? Ketini chini. Bwana asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Dhambi ya uzinifu imejaa kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Wewe ni single, ni sawa. Na tunakujua umeokoka, ni sawa. Bwana asifiwe. Lakini usiku wa manane wakati hatuko na wewe, ukisimama Bwana asifiwe, mimi ni mama na niko na watoto, hauna mzee ama wazee, nipungie mkono. Hiyo inaleta madhabahu mageni kwa familia, itaishi nasumbua familia. Bwana asifiwe. Wakati mzee anafanya, mara nyingi wa mama huwa wanasemwa ukienda ni rahisi ulete mtoto. Si ni kweli? Mzee kuna mtoto atalete, lakini atazaa huko na awache. Gatakiuma kama mchongo gake, isipotoka kama mchongo yake, kafanane mama huko ya mwenye amezaa. Bwana asifiwe. Mama mwenye amezaa na yeye, kuna mtu atajua? Lakini Bwana asifiwe, nimeokoka, nina watoto 10 na mke mmoja. Are you serious? Dhambi ya uzinifu imeleta shida kwa familia. Bwana asifiwe. Dhambi ya uzinifu na kuabudu miungu, pia kwenda kwa wachawi, inafukuza Mungu kwa familia.
Wakati na sana sana hiyo ni akina mama huleta, maana ni sisi tunapenda kutafuta miungu. Wakati unaleta Mungu mgeni kwa jamii yako, Mungu anahama, anawacha hiyo familia. Sasa hiyo familia kulete Mungu itachukua muda. Dhambi ya siri, kuvunja agano la Mungu kwa siri, na hakuna mtu anaona. I wish ingekuwa mtu akienda inakuwa hapa alama. Amezini na wa kwanza, doti ya kwanza, wa pili, wa tatu. Watu wengi wangekuwa na dots nyingi hapa. Bwana asifiwe. Watu wangekuwa na madoadoa. Hatukimwona tu namwambie buka chini, wengine hata ni 50. Unaweza hesabu hivi 1 2 3 4 5 6. Mungu atuhurumie. Uzinifu mwingine, unamuona mwanadada, mwanaume, unamtamani kwa lust, umezini na yeye moyoni mwako. Bwana asifiwe. Na sisi wadada tusivae nguo za kufanya watu wazini na sisi. Nipungie mkono. Huu ujumbe niliutengeneza, nimepitia challenge wiki 2. Bwana asifiwe. Si Mungu tunayovaa yatuheshimishe.
Atuhurumie.
Imagine nikikuja hapa na mavazi ya aibu, wandugu hawa wote niwaingishe katika uzinifu. Bwana asifiwe. Tunapatana. Hana wa Penueli katika Biblia. Biblia inasema ya kwamba alikaa na mumewe 7 years. Mumewe akaaga, lakini alisema nitakaa kwa nyumba ya Mungu mpaka nimuone Kristo. Alikaa kwa utakatifu katika maombi, akiomba mpaka agano na ahadi ya Mungu ifike. Wakati Yesu alizaliwa, alisema sasa naweza kupumzika kwa sababu nimemuona Kristo. Nipungie mkono. Haya, jambo lingine, unakuta mtu alikuwa mwanayuthi na alikuwa anasoma full gospel. Bwana asifiwe. Mambo haya hatuyajui na ndiposa nayasema. Na tuka backslide, tukaoana na mchungaji, tukakuja CFF. Na tukaendelea na Bwana asifiwe na kufanya ibada na tukahudumia Mungu bila yeyote kujua, hatukufanya toba. Bwana asifiwe. Asha, simameni. Leo nawapea mifano mingi mpaka ionekanie kwa neti. Si wote ni ushers? Bwana asifiwe. Si wote ni ushers? Na tukiwaangalia, isipokuwa una yenye iko na shingo, ingestahili ijifiche. Nani ako na shingo? Pea ifiche huku ndani, lakini ionekane nyuma. Leo tutafanya mifano mingi kwa sababu kuna mambo hatujuangi. Ikiwa uli backslide ukaoana na mtu mkaoana na hujawahi ombewa toba, tubu, maana utapatikana madoadoa. Bwana asifiwe. Nitafute mwingine ni nani? Acha tutumie mifano miwili. Bwana asifiwe. Malaika wa kwanza, Baba Dani, simama. Watu hawa wote, na malaika wa pili simama, na watatu simama. Tusichoke, tunahubiri sote leo. Nataka tuelewe zaidi, maana neno la msingi likikosa kwa kanisa, utakatifu unakosa kwa kanisa. Shetani anapata legal ground ya kutupiga. Tunashindwa haya yote yametoka wapi, lakini kuna msingi hatujaweka. Kujeni hapa ushers. Baba Dani, malaika wa kwanza. Angalia hawa watu, uniform upande wa mbele. Mbele tu. Geukeni muangalie Baba Dani. Si hawa watu ni check. Ile ya nyuma, check. Haya, enda kwa malaika wa pili. Endeni kwa malaika wa pili, mumepita nyote. Si wamepita wote, wote ni usher. Malaika wa pili awaangalie upande wa mgongo. Ukionekana uko sawa, hauna mawaa upande wa mgongo, enda kwa malaika wa tatu. Isipokuwa mwenye ako na baji tu abaki hapo. Si unaona huyo amebaki hapo? Malaika watatu awaangalie mikono kama kuna mawaa. Na Unajua mawaya huyo mwingine imejificha sana, hata ya huyu mbele ungeona. Haya, kama hauna kwa mkono, pita enda kwa Mungu. Najua wewe si Mungu, tunakutumia tu. Kwani tulikuweka matawi kwa ũguo nĩguo tũgũa kĩgeranio. Bwana asifiwe. Sasa unaona yale mambo yamefichika, lakini Mungu akiingia katika kuchunguza anaona madoadoa. Ndio tuna uniform inaitwa Wakristo. Unanielewa? Wakristo. Kaeni chini tafadhali. Kwamba Mungu hayupo. Watu wanashindwa, tuliwachana na Mungu aje? Mwingine anajuza anatoa dhabihu. Nafanya hii, nafanya hii, lakini familia Mungu alihama. Na kama kuna kitu kigumu kushikanisha watu wa familia moja, waombe pamoja, walete Mungu. Hiyo kazi huwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yeye aliye na mke na akae na mke wake na akae na mume wake, asitafute wangapi? Bwana asifiwe. Ikiwa wewe ni mjane, umri wako ni mdogo. Ukiwa wewe ni mjane, umri wako ni mdogo, umeruhusiwa kufanya nini? Na kama wewe ni Mkristo, si ufanye harusi, Biblia imekuruhusu. Bwana asifiwe. Na ikiwa mimi na mume wangu tumetengana, wacha nitumie Mahuti. Mahuti na Mashangi wametengana, maana Mashangi ni Githaria. Tunapatana? Mashangi na Mahuti wametengana, maana Mashangi ni Githaria. Mahuti ameenda, yeye sio Githaria. Tumepatana? Ama sio mzinzi. Nataka tuelewe. Si ameenda maana si mzinzi. Alafu amewacha ule kwa sababu ametoka nje ya ndoa. Kwa hivyo ameonana na another party. Third party kwa hiyo ndoa, si ndio? Na mimi nitaolewa kwa Muiruri. Tupatane. Nitaolewa kwa Muiruri. Nataka ukuje hapa unijibu. Mashangi ana tofauti gani na Mahuti? Nipungie mkono. Wote wamefanya nini? Biblia inasema ya kwamba yeyote ambaye yuko kwa ndoa amefungwa na agano la ndoa. Na iwapo mtawachana kwa sababu ya uzinifu, kila mtu akae akiwa peke yake. Tunapatana? Lakini ukienda na wewe ufanye vile ule alifanya, ufikiri umepata, utakuwa umetenda sehemu na yule. Nipungie mkono. Na hapo ndipo tunasema ni vizuri kuomba na uvumilie katika ndoa yako. Bwana asifiwe. Kuna mtu ninasaidia. Nafanya ukimuuliza, na unajua hivi ni vibaya? Nasema sijui. Na ndiposa nayaongea ndio tuweze kuelewa. Bwana asifiwe. Wazazi ambao ni aged, kuna mambo hata ukimuuma ona ũngĩmũrũmanga na ndangĩaria. Maana labda kuna mambo ambayo alifanya anajua ni jambo ambalo ni mbaya sana. Anaona mkiteseka lakini ananyamaza. Ilhali dawa iko na yeye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na sisi kama Wakristo na tumependana na Kristo, tutunze maagano yetu na Mungu, tukae vizuri kwa sababu ni kwa faida yetu. Bwana asifiwe. Faida yetu na nyumba zetu, faida yetu na uzao wetu. Bwana asifiwe. Kuna mtu ninasaidia jameni. Usishuhudie jirani yako uongo. Usishuhudie jirani yako uongo, jua usishughulike nayo. Bwana asifiwe. Maneno usiyoyajua, kama una uhakika wa jambo, wacha kulinena. Hata kwa ploti, ona gwĩcirĩria mũndũ kufikiria ati ninakaanga, ninaangalia, ninaona kama fulani ni mwizi. Una uhakika ni mwizi? Siku moja tulikuwa darasani, vitabu vikawa, kulikuwa kakijiji kamoja kalikuwa kanaitwa Boma. Watoto huko hawakuwa wanashika elimu. Siku moja tu walikuwa kila wakati wanaenda kwa mwalimu, tumeibiwa penseli, tumeibiwa vitabu, tumeibiwa nena nena. Siku moja saa 8 moja tu kusoma, sote tukaenda kwa mwalimu, kila mtu aandike mwizi. Na hapo tulikuwa mpaka na watoto wenye tulikuwa tunaenda nao ni PPI, ilikuwa primary PPI. Haya, Kila mtu akaandika lakini mimi na kijana mmoja mwenye hakuwa wa PPI na mwingine tulikuwa wenye wameokoka wawili na huyu hakuwa ameokoka. Hatukuandika. Tukapewa makaratasi na walimu wakatoa fujo sana. Lazima muandike. Mimi sikuandika. Hata mimi nikaharden moyo wangu. Au wote wakaandika wakaenda darasa, tukabaki watatu. Wengine walikuwa wanasema andika Kagera. Wewe unasikia andika Kagera, lakini wewe huna uhakika, ni sababu umesikia. Unakuta watu 10 wameandika Kagera. Mwingine anasema andika Wanjiku. Na tunasikia tuko tu huko. Alafu wakishamaliza walienda kwa wewe umeandika nani? Wanaambiana mimi nimeandika huyu, mimi. Tukabaki watatu. Mwalimu akakuwa mkali. Akasema lazima muandike. Kijana huyo mwenye hakuwa ameokoka, yeye alitoa kiburi. Akaambiwa wewe tutakufukuza uende nyumbani for good. Kwanza si wewe ni repeater? Akasema ndio. Hebu enda nyumbani. Akaenda. Tukabaki mimi na mwingine alikuwa anaitwa Duncan. Kaambiwa si wewe ni repeater na unakataa kuandika, andika ama uende nyumbani. Akaandika. Nikabaki peke yangu. Usishuhudie jirani yako. Nikaambiwa wewe ni repeater, nikasema hapana. Kwa nini usiandike? Nikamwambia sababu sijui mwizi. Na ikiwa ni wewe umeandikwa, na sasa hiyo naishi kwa nyanya yangu na kusoma kwangu ni kwa bahati na kulipiwa school fees ni bahati, nikasema nitalipa zote. Bwana asifiwe. Ikiwa ni mimi nimeandikwa mimi mwizi, nitalipa. Kesi yangu ikakuwa ngumu kwa sababu naye kwa darasa headmaster hakukuwa, deputy ndiye alikuwa. Hiyo kazi inafanywa na deputy na walimu. Wakiangalia performance yangu ya darasa iko sawa, wakashindwa watafanya nini. Wakaniambia enda kwa darasa, na nikatusiwa. Na nikafika, unajua shule za kule mashambani Kikuyu ndio mingi. Kai, wandika wandika, umeandika nani, umeandika? Nikasema mimi hakuna mtu nimeandika. Sasa nitaandika mtu na sijui. Alafu nikaenda kwa wale huwa tunaenda PPI nao, nikamwambia Kai, hata nyinyi mliandika, mlijua mwizi? Hapana. Na mliandika kwa nini? Ndio tujiokoe mikononi mwa mwalimu. Serious. Hiyo kesi ikaisha, na yule mwingine alitumaniwa akarudi. Aliporudi kukatokea kesi nyingine kama hiyo. Wakaenda, waliniita mimi nje, Karo kuja, walimu wawili. Tumeletewa kesi, vitabu imeibiwa, kumeenda hivi na hivi, maneno ni ukweli? Nikasema ni uongo mwalimu, hawa watu wanataka kutupotezea wakati wa kusoma, na ikawa hivyo. Kwa hivyo mimi kupigania kutoandika uongo, kukosa kuandika uongo kulinifanya walimu wakaniamini. Kwa hivyo neno langu lilikuwa final. Bwana asifiwe. Usishuhudie jirani yako uongo. Ukikosa kushuhudia jirani yako uongo na kumuwazia mabaya, Mungu atakuamini. Bwana asifiwe. Watu watakuamini, Mungu atakuamini na atafanya maneno ya kinywa chako yatakubalika. Lakini Bwana asifiwe, atakuamini. Na ukweli hata ukizikwa fiti 900 chini, siku itafika itachipuka na ukweli utajulikana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kushuhudia uongo ni jambo ambalo sio mzuri, usitamani. Dhambi ya kutamani imeleta mauti. Dhambi ya kutamani imefanya watu waende kwa wachawi. Dhambi ya kutamani imefanya mtu achukue mke wa mwingine na azini na yeye. Dhambi ya kutamani imefanya mtu atake kuua mwenzake for nothing. Bwana asifiwe. Mwingine anakusikilia wivu vile umeumbwa ukuwa umerembeka. Unajua Sara alikuwa mrembo. Mpaka ilifika mahali Abrahamu alikuwa anasema popote tunaenda useme wewe ni dada yangu nisiuawe. So kuna mtu tu kwa urembo wako inafanya unatamaniwa. Bwana asifiwe. Kwa urembo wako, kama wewe ni ndugu, wanawake wanakuwa wengi, wanakuja wanataka kuua mume wako. Bwana asifiwe. Kutamani kazi ya mwingine, watu wanaenda kwa uchawi ndio umalize kazi ya mwenzako. Bwana asifiwe. Mtu anafikiria nikimuua nitapata. Bila shaka ukifanya jambo lolote baya kwa sababu ya kutamani, hutasaidika na chochote, lakini utaleta hukumu kwa familia yako. Ninajaribu kujibu maswali na kusema mambo ambayo watu hawayajui.
Lakini ni Wakristo. Mambo ambayo inafanya shetani anaona, anapata jambo la kutustaki kwa Mungu, lakini sisi hatujui. Mpaka hapo tumeelewa mambo yote ambayo nimeguzia. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mafundisho ya msingi. Deuteronomy, tutasoma Deuteronomy 7. Nataka nimalize, afadhali tutaendelea wakati mwingine kwa sababu ya muda. Kikuyu, maana tumesema ya Wakikuyu. Naye kwa Biblia, kumbe kuna mambo ambayo tunastahili kufanya na hatukufanya, inatuletea hiyo ndwari. Nipungie mkono. Ama unajua hili jambo sistahili kufanya, unalifanya, inakuletea ni kwa sababu ya hilo jambo. Tumeelewa? Si Mungu atuhurumie. Kwa hivyo ndio tupokee baraka, tuzishike amri na sheria za Bwana. Imagine kukaa na utakatifu ni faida yako na nyumba yako. Kufanya dhambi ni hasara kwako na uzao wako. Maana nilikuwa nasoma neno la Bwana nikaona ya kwamba Nuhu alikubalika yeye na kizazi chake. Bwana asifiwe. Wakati wa kuzaliwa kwa Nuhu, wazazi wake walisema, na sasa Bwana atatukumbuka. Na Nuhu akazaliwa. Kwa hivyo kuna mahali Biblia inasema Nuhu akapata kibali kwa Bwana. Na katika hiyo hali Nuhu alipata kibali kwa Bwana na uzao wake, yeye ndiye alimjengea Mungu safina. Aliokolewa yeye na nyumba yake na mke wake na wake wa vijana zake. Bwana asifiwe. Ni faida yetu, na kutenda mabaya ni hasara kwetu. Kuleta maovu ni hasara kwetu. Kufuata sheria za Bwana ni faida kwetu, na sio faida tu hapa duniani, bali pale mwisho tutapata ufalme wa Mungu wa milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tusome neno la mwisho, Deuteronomy 8. Bwana Yesu asifiwe. Ni utajiri. Bwana asifiwe. Wakati mtu yuko kiwango cha chini, nipungie mkono, anatafuta Mungu sana, na anauliza Mungu maswali sana, na analilia Mungu sana wakati atatajirika. Sasa hivyo tumekaa na huyu mwanamke amekaa, kwani hajui tunastahili kwenda kazi? Wakati uko na hiyo kazi ni wathethukaga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo utajiri unapoongezeka, fedha na nyumba unapopata fedha, unapojenga nyumba, Biblia inasema tujiadhari mioyo yetu isiinuke na kusahau sheria za Bwana Mungu wetu. Bwana asifiwe. Maana Mungu anatuahidi utajiri kwa madhabahu haya. Je, utasahau hukumu za Bwana na sheria zake? Je, utasahau? Moyo wako utainuka na kusahau sheria na hukumu za Mungu, maana ni ahadi yake kutubariki. Bwana asifiwe. Tusomee 18 Mama Njoro tumalize. 18 hapo tu tulikuwa 18.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama hivi leo.
Amen. Bwana asifiwe. Mungu ametuahidi utajiri atatupa. Bwana asifiwe. Lakini iwapo atatupa, Biblia inasema ya kwamba tusisahau ya kwamba Mungu ndiye anatupa nguvu za kupata utajiri. Nipungie mkono tafadhali. Ati Mungu ndiye anakupa nini? Nguvu za kupata utajiri. Kwa hivyo moyo wako usiinuke ukasahau na hukumu za Mungu. Moyo wako usiinuke na kuacha sheria ya Mungu. Kumbuka Bwana Mungu wako, ujue yeye ni Mungu akupae utajiri. Bwana asifiwe. Ninaamini tumebarikiwa mpaka hapo. Ninaamini tumeelewa Biblia mpaka hapo, na ikiwa kuna mahali tulikuwa tuna make a mistake, Mungu atuhurumie na atusaidie. Tunataka kuandaa dhabihu zetu, tutoe dhabihu zetu.